Kwa moja basi kwenye zile pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala, na kwenye pita pita za kwangu hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie eneo la Imenti. Imenti kwa kule Meru, ndo Meru haya, ambapo si kuna limbukeni mmoja, unajua jamaa mmoja wa hapa alipata pigo watu waliohudhuria sherehe ya kuchangisha fedha za kuandaa harusi walipomsuta kwa kujipigia debe ili kujipendekeza kwa kina dada. Huyu ni jamaa ambaye ni MC mwenzangu. Yaani jamaa ameenda kwenye event, kwenye sherehe, anasema anataka kupiga, anataka kukafunga kweli kweli. Kwa hivyo umealikwa. Naam, umealikwa kwenye sherehe, pre-wedding ama ni mchango wa harusi. Kwa hivyo anachangisha. Lakini jamaa amekuja, jambo la kwanza amevaa kanguo kamembana. Unajua amefanya fanya katizi kidogo. Kwa hivyo amevaa kanguo kamembana, anataka kwenye kusema yeye ni six pack, eh? Baada ya kuvaa kanguo kamembana, badala ya kwenda pale mbele kuongea kuhusiana na kazi ambayo imemleta, yeye jamaa anajipigia debe, vile yeye ni mwanaume mzuri, vile yeye ni mpoa. Hey, ha? Jamaa waliposikia hivyo akashindwa, huyu ni kuchangisha pesa ama ni kujipigia debe? Huyo nafikiria hata kama ni MC kuna uwezekano ako na kale karoka wanasiasa, maana wanasiasa ndio wanajua kujipigia debe. Wanasema mimi ndio mzuri, mimi nitawajengea hii, mimi nitawaletea ndege, kila mmoja kwa nyumba yake atakuwa na ndege, chopa, utakuwa na chopa. Wanajua kujipigia na watafanya hivyo. Kwa hivyo jamaa akaanza kujipigia debe. Vijana waliposikia wakasema, ha, huyu jamaa ametoka ile village nyingine, amekuja kwa MC hapa pre-wedding, alafu ndio anajipigia debe? Hapana, anatuharibia hapa maneno. Jamaa walimtoa mbio, yani hata kama amelipwa deposit hajamalizia zingine, kama zingine mwingine atamalizia, wewe ishia. Alitolewa kwa hiyo pre-wedding, ungemuona na vile amedunga, amevaa tunguo tumembana hivi, anaona ako sawa. Alitolewa mbio. Hata wenye pre-wedding hawakuwa na uwezo wa kuzuia kumsaidia, maana vijana walisema ampataka tabia kama hii. Anyway, alifanyika wapi? Imenti Meru. Angelikuwa ni wewe pale ungemsaidiaje? Na kijana, ni vizuri umealikwa pale, umeajiriwa, ni kazi umepewa, alafu anaenda kujipiga debe, tabia mbaya. Anyway, naam, nikitoka kule nikafika eneo la inaitwa, ni jina ngumu, inaitwa Ilkerin. Ilkerin iko kule Transmara, ambapo kule Ilkerin kuna jamaa mmoja wa hapa aliwaudhi wakweze kwa kumwoa mke wa pili na kisha kulipa mahari yake kabla ya kutimiza deni ya mahari ya mke wa kwanza. Naam, huyu ni jamaa ambaye alioa mke, wamekaa naye miaka kadhaa, na akafika mahali wakwe wanafika mahali anamwambia, "Eh baba, si ujitahidi ulipe mahari." Anamwambia tu, next year nitashughulika. Next year inapita. Next year nitashughulika, inapita. Hiyo nyingine inapita. Kwa hivyo imekuwa ni ahadi hadi hewa, imekuwa ni hot air. Ni hot air tu. Lakini la ajabu aliwashtua majuzi tu. Akafika mahali, akapata kidosho mwingine, akaoa na akalipa mahari yake pa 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 mara moja. Hiyo ni madharau ama ni kuonyeshana umpendi huyo mke wa kwanza ama nini? Wanaume si utosheke na mmoja. Haya, hujamaliza malipo madeni ya kwanza ndio umeleta wa pili. Sasa wewe utasaidiwaje? Anyway, nikitoka kule basi nikaenda eneo la kule Migingo. Watu wa Migingo, Kisumu, Migingo, Kisumu dala. Hey. Nikafika kule Migingo na semekana kwamba kuna vijana wa hapa walimzomea jamaa mmoja wakimlaumu kwa kumchunga sana dada yake. Msimu wa Krismasi na wakati kabla na Januari, kabla watu wafungue shule na kadhalika, kuna dadake ambaye si mtoto vile vile ambavyo anaona, ni mtu ambaye ako above 18, ako college. Kwa hivyo alikuja kumtembelea, na alipokuja kumtembelea jamaa akaweka mbwa kali. Anasema hivi, marafiki zangu hamfiki, hamuoni. Kwa hivyo mpaka jamaa akaanza kuteta, wewe na umewekea dadako security sana kwani? Akasema no, najua nyinyi tabia zenu. Kwa hivyo siwezi ruhusu. Ai, hivyo kumaanisha kwamba huyu jamaa ana marafiki ambao anajua ni wabaya tu, lakini marafiki zake ama sijui, lakini aliweka security mpaka waka complain. Nafikiria sometimes being a sister's keeper, nafikiria ndio hiyo, but is it too much? Sijui wasemaje. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, ukiwa ndugu mkubwa au ukipenda kaka, haya ni hivyo ndio basi yafaa ushughulikie na kuwachunga dada zako wadogo au vipi? Naam, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, alafu semezana nami pale, weka comment yako pale tunapozidi kwa pamoja na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe Subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tu kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu, link iko hapa juu, copy and share. Weka comment yako hapa chini, semezana nami pale, lipi limekubamba zaidi, la huyu ndugu ambaye anachunga sister yake ama yule MC ambaye atimuliwa kwenye harusi, kwenye pre-wedding na machali wakisema anajipigia debe na amevaa nguo za kubana, au vile vile pia yule ambaye anaudhi wakwe zake kwa kulipa mahari kwa mke wa pili na amekataa wa kwanza kulipa. Naam, wasemaje? VMM kipenda Victor Mandala, subscribe, click notification bell, copy the link and share, we click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. God bless you.